Lakini bwana mashabiki leo wamemvaa Mutale. Mutale kwenye peji yake ya Instagram yeye aliposti kuna kitu aliandika kizuri tu, akaweka kikosi pale, akaandika one team one dream, timu moja ndoto moja.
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 Ikashuka comments 737 napita 737.
Ehe, comment,
Inawezekana ndo posti yake yenye komenti nyingi.
Nitapita nazo kwa ufupi tu.
Hebu zipitie hizo.
Alex_Vivian anasema unapenda kukimbia kimbia, pasi ya mwisho ni mbovu, badilika. Sisi wa Tanzania utatuchoka, tukikuchoka utahama. Lakini kuna mwingine hapa,
Yani hawajalishi kama ataelewa yani.
Ehe.
ehe, kuna mwingine sasa akamwambia kwenye lugha ambayo Mutale ataelewa.
Anaelewa.
Robi_the best anasema improve your game my boy. Simba ni timu kubwa sana, la sivyo msimu ujao usishangae unapigwa. Thank you.
Ah, ah.
Haya, kuna mwingine anaitwa
Sio msimu ujao, watu wanaweza kafika Disemba dirisha
Disemba tu.
Januari.
dogo, Januari Ehe.
Mwingine nazisoma tano tu. Mwingine anaitwa Njuyuda_JR anasema too much touch yesterday. We didn't satisfy with your performance. You have to change. Remember, Simba is a big club. No room for second chance like middle club. Kamaliza. Huku ni comment za ung'eng'e tu. Mwingine stop running, naitwa ndo hendo yake hiyo, anasema stop running without impacts.
Ewa.
We need teamwork. Na ya mwisho anasema huyu anaitwa Dani Digital anasema jamani, wa Kurungwa au huyu ni Joshua Ntibazonkiza. Mwingine anasema mwanetu nazingua, utajua kutoa pasi lini. Hii inakupa picha gani Jojo?
Of course naanza kuelewa kwamba mashabiki wanaanza ku lose patience na mchezaji, na sidhani kama hizo comments zimekuwa ni kwa ubaya, lakini wametaka kushauri nini ambacho akiongeze katika game yake, kwa sababu wana matarajio makubwa juu yake. Same same matarajio kama haya mashabiki wa Simba walikuwa nayo kwa Somebody Peter Banda. Umeelewa? Baada ya muda kila kitu kika evaporate. Wakawa na matarajio same same kwa Sakho, alafu imepotea. Wakawa na matarajio ya Louis Miquissone alivyorejea tena kwamba at least atakuwa hata nusu ya yule ambaye alikuwa ameondoka, haijakuwa. Kwa hiyo sasa hivi wanaona Mutale ni mtu ambaye wanaweza kambebesha matarajio, kwa sababu ndio mchezaji ambaye ameonekana kutokea eneo la pembeni anaweza akafanya kitu, na haya matarajio hayajaja bure. Matarajio haya yamekuja kutokana na vile ambavyo Mutale aliperform kwenye mechi dhidi yao, mechi dhidi ya Simba kwa ya akiwa Power Dynamos.
Akiwa Power Dynamos.
Kwa ile performance ambayo alikuwa ameionyesha ndio ilifanya au ndio ambayo imefanya watu wa Simba kuamini kwamba wana mtu ambaye wanaweza kampa matarajio yao kutokea pembeni. Kwa hiyo wanataka kuona vitu vikibadilika as soon as possible. Kwa hiyo kwa Mutale kwanza, na uhakika kwa asilimia kubwa inawezekana comments hajazisoma moja, kwa sababu mara nyingi waga hawanaga tabia ya kusoma comments. Akisoma labda ni mbili tatu za juu na akishaona katika mtiririko huu anaweza asiendelee tena. Lakini cha pili ni mashabiki wa Simba kujaribu kuwa kidogo na patience na mchezaji though walichokiongea pia kwa asilimia kubwa ukiangalia lengo liko sahihi. Uwasilishaji wa ujumbe ndio inategemea na kila mtu ana kwanza alikuwa na comment akiwa yuko katika mood ipi. Unajua mtu anavyowasilisha ujumbe wake inategemea na muda huo anaotoa huo ujumbe yuko katika hali ipi ya frustration, hasira, furaha au vitu vingine, umeelewa? Kwa hiyo sijui walioandika waliandika akiwa katika hali gani mpaka wanafikia kucomment hicho kitu, lakini lengo naona liko sahihi kwa maana ya kwamba Mutale lazima kuna baadhi ya vitu avibadilishe katika game yake, ajue wapi ambapo anatakiwa kupunguza spidi na wapi ambapo anatakiwa kutumia hiyo spidi yake ambayo yuko nayo na kuwa na maamuzi sahihi, wakati gani wa kuachia mpira na wakati gani wa kudribble.
Sawa, ujumbe.
Hiyo ndio.